Naam, na sasa ni mkoani Morogoro. Hatimaye mwili wa mtu mmoja umepatikana ukiwa unaelea kando kando ya mto Kilombero, takriban kilomita 5 kutoka eneo kilipozama kivuko cha mto Kilombero Januari 27 mwaka huu majira ya saa 1:30 usiku. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paul amesema kupatikana kwa mwili huo ni jitihada zinazoendelea kufanyika kivukoni hapo kuhakikisha iwapo kuna miili mingine iliyozama inaopolewa. Kamanda amemtaja aliyeopolewa kuwa ni Novatus Namali aliyekuwa mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Rafa ya mjini Ifakara, ikielezwa kuwa serikali inatarajia kutumia helikopta ili kusaidia katika uokoaji. Kasilda Mgeni Mlimila kutoka Kilombero ana taarifa zaidi.
Mwili wa aliyekuwa mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Rafa Novatus Namali unaleta matumaini kwa wananchi wanaosubiri kupatikana kwa miili ya ndugu na jamaa zao waliozama kwenye ajali ya kivuko Januari 27 mwaka huu. Kamanda Paulo anazungumzia upatikanaji wa mwili huu na jitihada zinazofanyika ili kupata miili mingine.
Kwa taarifa za watu tumezipata, kuna mtumishi wa CRDB anaitwa Daksani Rwegasira, naye bado hajapatikana. Nishukuru afande Inspekta Jenerali wa polisi kushatoa helikopta itakuja kwa ajili, unajua huu mtu unakwenda, unajua unakwenda mpaka mbali kidogo.
Pia kamanda huyu anatoa onyo kwa vyombo vya habari juu ya upotoshaji wa taarifa za tukio hili.
Tunapofuatilia jambo tunafuatilia kwenye maelezo ya watu waliokuwepo, walioona waliokuwepo na hali halisi tunayoiona. Kwa tusubiri hali halisi ije itupe majibu yaliyo halisi, tusianze kutawaliwa na hisia.
Katika hatua nyingine, Melikioli Mwangi, mzazi wa mtoto aliyekuwa mtumishi wa benki ya CRDB Dastan Rwegasira ambaye hajapatikana mpaka sasa, anazungumza.
Kwanza ninasikitika sana kutokana na ajali hiyo ya mwanangu. Ajali ni ajali, haina kinga. Ila tunachoshukuru ni zile juhudi ambazo nimeziona toka nimefika hapa jana.
Pia mzazi huyu anatoa wito kwa mamlaka zinazohusika juu ya uendeshaji wa vivuko nchini.
Napendekeza serikali ingeweza kuweka vifaa wakati daraja halijaisha hii na kuweza kudetect hali ya hewa, kuweza kuzuia hivi vivuko visiwe vinavuka wakati hali ya hewa ni mbaya sana kama hii.
Kivuko cha Kilombero tu kimezama Januari 27 mwaka huu majira ya saa 1:30 usiku kikiwa na abiria ambao idadi yake haijafahamika, magari matatu, pikipiki na baskeli pamoja na mizigo mingine yakiwemo magunia ya mpunga. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Kilombero.